Hodi.
Karibu.
Haki rafiki yangu. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Nimekuja kutembelea, nimeboeka kwa nyumba. Haki wacha nikaa tu.
Niambie.
Habari zako?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa sana.
Jameni, sasa mbona umeniacha?
Sijakuacha niko. Wewe ndio umepotea.
Na mimi haki, mimi sijui ni nini.
Kwa nini?
Yaani roho yangu haiko sawa.
Haiko sawa kwa nini?
Jameni, hata sasa hiyo una furaha, sio kama zile masiku za jamaa za kitambo. Ni nini imekuwa? Unajua mimi kwangu sijui nikuelezea aje.
Hujui ni nini mbaya? Mimi mambo yananiendea vizuri. Kuna mahali nakwambia nilienda, nilipelekwa na rafiki yangu.
Hapo
Sasa hasa hapo ndio nataka na mimi nikupeleke na wewe.
ungekuwa umenifanyia vizuri. Naona hata kwa nafsi
Habari zenu?
Nzuri.
Uko salama mke wangu?
Sawa kabisa. Karibu.
Yes.
Karibu mme wangu. Jamani, hizi viatu zangu.
Mimi nimevulie viatu.
Sasa uende uoge.
Ndio hii sasa.
Twende sasa uende uoge.
Kwa hivyo sifa zako.
Rafiki yangu.
Binadamu.
Unajua hizo vitu mimi sijawahi fanya.
Hujaifanya?
Ati akuje nimtolee viatu. Tena maji kwa bafu. Kwani hana mikono?
Nakwambia.
Hebu nielezee.
Sasa nakwambia nilipelekwa mahali na hiyo rafiki yangu.
Habari yako rafiki yangu?
Nzuri.
Unasemaje sasa ile story yetu?
Niko poa, labda uniambie kuliendaje?
Si nilikwambia nina daktari wangu.
Kuna daktari?
Na daktari wangu ako sawa, anaweza enda, anaweza kupeleka uende pia we usaidike. Si nilikwambia mimi amenisaidia.
Uko aje wewe?
Mambo yangu iko sawa, ule daktari nilikwambia ako sawa kabisa.
Na jina yake ni?
Anaitwa Tamke.
Tamke anasaidia aje?
Tamke mambo yake iko sawa, amenisaidia sasa mambo yangu iko kabisa, iko shwari.
Imenyoroka.
Imenyooka. Sasa pia wewe ukitaka nikusaidie mambo yako iende sawa, naweza kupeleka.
Juu mimi mzee wangu ananisumbua.
Nakupeleka tena, unaenda unamweka kwa chupa kabisa, anakupea dawa
Atanyoroka kabisa.
Kabisa. Ukitaka mpaka akufulie vitu zote
Anakufanyia. Kazini ananiletea mwisho wa mwezi mshahara.
Na hata ukienda nje ulale nje aongei.
Aongei. Hiyo iko sawa mtu wangu. Hebu nipeleke saa hii.
Haya, twende basi.
Haya, umeelewa rafiki yangu?
Nimeelewa, bora unipeleke tu. Kama ulienda ukafanyikiwa, nikose aje? Nipeleke tu, nitaenda.
Acha nikupeleke.
Haki tafadhali. Kama una kazi tuende hata saa hii saa hii.
Njoo usiogope.
Binadamu.
Haki jamani.
Njoo Tamke, usiogope.
Karibuni. Semeni, semeni. Nini mbaya sasa?
Nimemleta urafiki yangu. Ana matatizo kama yale yale nilikuwa nayo. Usiogope, ndio nimemleta. Msaidie.
Akuwe.
Niulize wakuu. Nauliza hiyo. Nielezee wewe, tokeaje si?
Nasikia niko na shida.
Shida gani?
Napigana mzee wangu hadi ananinyima chakula.
Nyima chakula. Wakuu, inuka. Hiyo shida imetokea lini sasa? Ongea.
Karibu miezi 4 5 hivi. Anakuja aniongeleshe vizuri, tunagombana, sijui ni nini. Naomba unisaidie.
Acha niulize wakuu. Wakuu wanaongea, wameshaongea wakuu. Wameongea. Nimesikia sasa hiyo jambo. Jambo nimesikia. Shida ni yako, si mume wako. Nyamaza, sikia nikwambie. Hiyo shida ni yako. Sasa wewe, nataka ufanye nakuona sana wewe uko kwa maombi mingi, naenda kanisa mara mingi sana kwa wiki, haupatii muda mume wako. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Mkifika kwa kitanda inakuwaje? Hebu nijibu hiyo. Unachangamuka ama unakaa kimya? Nielezee hiyo.
Hiyo sijui sasa.
Najua hiyo maombi sana umeweka mbele, ukimesahau mzee wako wewe. Ndio maana na hiyo ndoa yake inavunjika. Je, nataka ufanye ni kimoja, na ukifanya hiyo hakuna shida ingine kwako.
Gani sasa mganga?
Unasikia wewe? Ukifika kwa kitanda changamuka. Umesikia wewe? Kwa sababu anaenda kwa malaya hakupati vizuri wewe. Unasikia wewe? Hiyo hiyo. Hiyo. Kwa hivyo kuwa malaya kwake. Kuwa malaya kwake. Mchangamkie kwake kwa kitanda. Umesikia wewe? Akikuja kama amechoka, fanya kitendo ambayo malaya inafanya. Umesikia wewe? Ukifanya hivyo hakuna shida ingine. Weka hapa. Toa toa. Hiyo ya wakuu. Weka haraka. Hiyo hiyo. Ondokeni. Ondokeni. Haraka. Ondokeni wewe.